Na leseni hapa tutaingia kwa leseni ya kugawa desimali na namba nzima. Namba nzima. Hapa tunaambiwa gawa na kadiria, gawa na kadiria, gawa na kadiria kwa makumi ya desimali. Makumi ya desimali kama inahitajika. Ni hitajika. Hapa tuseme kuna hii ya kwanza kuna gawa 9. Hapa ile kitu tutafanya ni utaiandika hivi. Utaandika e, e na e hivi. Alafu utagawa, au tufanye hivi. Acha ni gawa. 9 gawa 9.29. Itaingia hapa mara ngapi? Moja. Moja zidisha 9 itakuwa 9. Toa, peleka 2 chini, itakuwa nukta, nukta. Andika sufuri. Ikiwa sufuri, ni kwa nini sufuri? Kwa sababu tunahitajika kuteremsha hii 9 sasa. Nini itazidishwa iwe karibu na hii? Nadhani 3, 4, 3. 3 zidisha hii 27. Toa, itakuwa 2. Unaweza iendelesha ukiongeza sufuri, unaweza andika sufuri hapa iwe 2. Lakini hakuna haja ya kuendelea zaidi ya hapo, iwe 18 na itaendelea na iendelee na iendelee na iendelee. Kwa hivyo hapa tumeambiwa kadiria kwa makumi ya desimali kama inahitajika. Hapa tumepata 1.03. Ukikadiria kwa makumi ya desimali, hii ni makumi ya desimali na hii ni mamia ya desimali. Kwa hivyo tunaangalia nambari, naangalia nambari inayofuatilia. Imefikia 5? La, haijafikia 5. Kwa hivyo kwa makumi ya desimali itakuwa ni kama 1. Hii ndio itakuwa jibu. Hapa swali la pili, gawa 2. Hii ni rahisi. Itakuwa 2 gawa 2.14. Unaweza tumia njia ile fupi. Uandike, uangalie hapa 2 gawa 2 ni 1 nukta. 14 ni 7. Alafu weke sufuri. Au unaweza andika hivi 1 2 nukta. Hapa nini itafanyika? Umeteremsha 1. Nini? Umeteremsha 1. Kwa hivyo unahitaji kuteremsha 4 mapema. Kwa hivyo utaweka sufuri. Teremsha 4 mapema. 7 0 ni 1.07. Makumi ya desimali. Hapa unaangalia inayofuatilia. Imefikia 5, ndio. Jibu itakuwa ni 1.1. Hii ingine nadhani jibu ilikuwa inafaa kwa 1.0 au 1. Hapa swali la tatu kuna e nukta 5 gawa na 6. 6 gawa 73.5. 6 itaingia mara moja hapa, utoe iwe 1 3. Tena mara 2 iwe 1 2. Iwe 1.5. Utaweka nukta na utatafuta nambari ambayo unaweza zidisha iwe 12. Ni nambari gani? 12 gawa 6 itakuwa 2. Nimepeana jibu mapema. Hapa unatafuta nambari ambayo inakaribia 15.
Ni 12. Kwa sababu 6 zidisha 2 ni 12. 6 zidisha 3 itakuwa ni 18, itapita, itaenda juu ya hii. Kwa hivyo jibu ni 2. Uandike 1.2, utoe, baki na 3. Haya, unaweza ongeza 0, uandike 4. Hii itakuwa nini? Kwa 5, jibu ni 5. Inaweza enda mara 5, 30. Aya, 0. Aya, umepata hii nukta 25. Tumeambiwa makumi ya desimali. Karibisha kwa makumi ya, kadiria kwa makumi ya desimali. Nilikuwa nasema karibisha kwa leseni za kwanza kwanza. Hii imefika 5 ndio. Kwa hivyo hii inapanda na 1 inakuwa 12.3. Aya, hapa swali la 4 kuna i gawa 34. Aya, taandika 34 gawa. Aya, 34 ukizidisha mara 2 itakuwa nini? 8 6. Aya, mara 3 nayo utaongeza 34. 2 1. Aya, imepita. Kwa hivyo ni mara 2 iwe 6 8. Toa, utabaki na toa hii 7 11 3 1. Aya, nukta 0. Aya, 34 zidisha na 4. Hii ni zidisha na 3. Ni zidisha na 4 ni 6, peleka 1 juu. Hii zidisha hii 12 ongeza 1. Imepita. Hii nambari imepita. Kwa hivyo itakuwa ni nukta 3. Nukta iwe kwa hapa juu ya hii nukta ingine. Hii zidisha hii 10.2. Toa hapa itakuwa ni 2, peleka hiyo 1 hapo. 8 2 toa 0 ni 2. Hii itakuwa nini? Zidisha, tujaribu kuzidisha na 5, itakuwa ni 0 2 hapa. Aya, kwa sababu tunaona hii tunaweza ruka mara kadhaa, iwe zidisha na 8, tujaribu na 8, 2 3, hii zidisha hii. Aya, nimeruka mara kadhaa na nikapata vizuri. Ndio ni hii. Kwa hivyo hii iko tu chini yake. Tukiongeza ingine itakuwa 6 0 3, itapita. Kwa hivyo hii ndo sawa. Tutapeleka 8 hapa. 2.72. Toa itakuwa ni 6 1. Hapa tumeshafikia nambari ambayo inaweza saidia kukadiria. Kwa hivyo au tumalize, wacha tumalize. Tunaongeza 0. Tuseme tumeongeza 0. Tutaenda na tuendelee na tuendelee. Zidisha na ngapi? 5 na 4 na 4 upate toa 6 2 0. Gani ndio imekaribia? Hii itaendelea, itaendelea. Na ikiendelea hivyo huwa unachagua tu zile hizi tatu za kwanza. Utaandika 2.38. Haya, kadiria kwa makumi ya desimali. Angalia nambari inayofuatilia imefika 5, ndio imepita. Itakuwa ni 2.4. Hiyo ndio jibu. Haya, hapa swali la 5 kuna gawa hii. Haya, utaandika 81 gawa hii. Haya, hii ukizidisha mara 10 itakuwa mara 10. Haya, mara 9, jaribu mara 9 itakuwa 9. Haya, jaribu mara 8. Haya, itakuwa ni 8. Utaandika, ukitoa itakuwa ni Hapa itakuwa ni 7, peleka 1 hapa 9, hapa 3.2. Hapo utaweka nukta. Zidisha 5 itakuwa 5 40. Zidisha 4 itakuwa 4. Zidisha na hii, zidisha hii itakuwa ni 8, peleka 1 hapa 8, 6.8. Haya, hapa tutafanya nini? Tutaandika hii, tunaweza ongeza sufuri. Hii zidisha 4. Tazidisha na nini? Tazidisha na, acha tuzidisha, tukizidisha na 8, 8 iwe tukitoa tutapata 1, hapa tutapata 2, 3. Na itaendelea na iendelea na iendelea na iendelea. Hapa tunaweza ongeza sufuri. Hii itakuwa 3. Hapa ni 3. Zile nambari tunahitaji ni pekee. Angalia nambari ya kwanza, alafu hii ya pili. Hii ya kwanza, hii ni makumi ya desimali. Hii imepita 5, kwa hivyo itakuwa hii ndio jibu. Tunaambiwa pata wastani ya hizi nambari. Pata wastani ya hizi nambari kadiria kwa makumi ya desimali. Hapa kuna 3, 3, 7, 3, 3, 1, 3.36, 3.49, 3.46. Wastani hupatwaje? Wastani hupatwa ukijumlisha kila kitu alafu ugawe na nambari na idadi. Tasema idadi ya nambari ambazo ziko. Nitaita tu idadi, sijui kama hiyo ni Kiswahili mufti. Tuongeza e, e, ongeza e ni 8 6 6. Ongeza hii 4 peleka 1 0 peleka 1 10. Ongeza hii 3 peleka 1 juu 1 3. Ongeza hii 9 9 6 1. Aya, tunaambiwa kadiria kwa makumi ya desimali. Tutafanya aje? Tunatafuta wastani. Kwa hivyo itakuwa ni e gawa na 5. 5 gawa e itakuwa nini? Gawa e itakuwa ni 3 15 1 e. Iwe 3 tena zidisha na 5 iwe hapa itakuwa ni 5, itakuwa ni 9 zidisha hii hapa itakuwa ni 4 0 iwe 8. Hii itaisha na 0, imegawika vizuri. Hapa tuko na 3.398. Kadiria kwa makumi ya desimali. Utaangalia hii inayofuatilia imepita 5. Kwa hivyo itakuwa 3.4. Hiyo ndio jibu. Haya, wacha leseni iishe hapo, asanteni.